Katika kikao hichi sasa cha bajeti kimekuwa na hoja kwa kila diwani kuelezea hasa michakato ya shughuli za kimaendeleo kulingana na kablasha zetu zinavyosema. Niseme maneno mengi yameongelewa, lakini kwa sehemu na sisi kama halmashauri tutakwenda kujiridhisha kuona usawa umetendeka kiasi gani. Kwa hiyo niwahakikishie hili tutakwenda kulifanya. Hatulifanyi kwa maana halisi kwanza ya uchaguzi, tuliondoe hilo. Tulifanye kwa maana halisi wananchi wa maeneo yale wapate huduma za afya. Kwa hiyo niwahakikishie tutakwenda kulifanya hilo. Lakini ndugu zangu, tujipongeze. Nafikiri katibu ile hakuna aliyeliongelea mkurugenzi kwenye cheti tulichokipata katika halmashauri 198. Sisi tumepata cheti, tumekuwa ni wa pili cha NeST. Baraka zote ziko kwetu sisi. Kwa hiyo tumekuwa wa pili katika halmashauri, ukijumlisha na halmashauri tunasema ndogo ndogo zinakuwa 195. Sisi tumekuwa wa pili. Kwa hiyo sisi tunajipongeza, lakini vile vile tunaipongeza na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tumepata maagizo kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya hasa kusimamia miradi maeneo yetu ambayo sisi madiwani tunahusika sehemu kubwa kama wenye viti wa shughuli za maendeleo kwenye yale. Haya maagizo tumeyapokea. Lakini tumepata maagizo ya chakula mashuleni kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Haya maagizo tumeyapokea na nikuthibitishie tu mkuu wa wilaya, moja ya madiwani ambao wanagombana na wananchi wao kuhakikisha wananchi watoto wanakula shuleni, hawa madiwani wapo kipaumbele. Sijamuona diwani hata mmoja ambaye anapingana na hoja hiyo. Na kama ni malalamiko tunayopata kwenye makata ni madiwani kuwalalamikia wazazi kutotimiza wajibu wao. Kwa hili tunaamini kabisa tunatoka na sisi tunakwenda kusimama kifua mbele. Lakini tumepokea maagizo ya ugonjwa huu wa kipindupindu ambao unazidi kuenea, na tuna diwani wetu hapa ambaye ndio anatoka kule kwenye kipindupindu. Yuko huko kwenye gari. Sasa tuna sijui ana kipindupindu hata tufahamu. Kwa anatoka Luiwa amelala kwenye gari kula sana ajisikia vibaya. Kwa hiyo sasa tumemtenga tukasema isije kawa na kipindupindu. DMO ukitoka hapa kamuone anaumwa pale, sasa tujui shida ni nini. Inawezekana ni kipindupindu hicho hicho. Ndio ile ndio kata inayoongoza. Lakini sisi kwa